Nguvu za kiume zinapokuwa hafifu, wanaume wengi hutumia mbinu hii. Nguvu za kiume zinapokuwa hafifu, wanaume wengi hutumia mbinu hii. Hebu tusikilize swali kutoka kwa dada huyu ambaye ana maumivu ndani ya moyo wake kuhusiana na mwanaume ambaye hawezi kumridhisha kitandani. Tusikilize ujumbe wake. Anasema, "Dokta, nimekuwa moja kati ya wafuatiliaji wazuri wa mafundisho yako. Kuna hili la mwanaume kumfikisha mke wake kileleni. Mimi ni muhanga wa hilo. Ni mume wangu hajawahi kunifikisha hata siku moja. Dakika 3 ni nyingi sana kwake, na ni mtu anapenda kujiweka bize sana na simu yake, na amekuwa mtu wa kunikasirikia sana mimi. Hadi sasa tunaishi, lakini ni kama tulishatengana." Unaweza ukaona namna gani ambavyo wanawake wengi wana maumivu ya kihisia. Wanawake wengi wanashindwa kuweza kuonyesha hisia zao, wanashindwa kufurahia tendo la ndoa. Lakini habari mbaya ni kwamba wanandoa wengi hawana muda wa kuliongelea tendo la ndoa. Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Moja ya kitu kikubwa ambacho kiliwakutanisha baina ya wewe na mke wako na kuwafanya mkaingia kwenye ndoa ni tendo la ndoa. Ikifika mahala tendo la ndoa likishindwa kupewa kipaumbele, ikifika mahala tendo la ndoa likawa linaona kama kitu fulani hivi cha ajabu ajabu, inatakiwa ifike mahala mkae mezani, wewe na mke wako muongee kuhusiana na tendo la ndoa. Sasa Dr. Kuboja na dawa maalum ambayo ni dawa, ni matibabu ya asili kwa ajili ya changamoto hii. Hii ni dawa maalum na ni matibabu ya asili kwa ajili ya changamoto hii. Lakini pia utapata na program maalum ambayo itakayokusaidia mwanaume ambaye unayepitia changamoto hii. Nitafute niweze kukusaidia katika namba ifuatayo: 0765 493 645, 0765 493 645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.